Ni mshirika na mfanyikazi wa serikali.
Kwa hivyo kwa rais kutoa shilingi milioni 600 hiyo ni kitu kidogo sana pale kwake.
Ila mapato ya labda nusu saa, saa moja hivi. Ushaona? Yaani ni kitu hakiwezi kumtisha. Yaani ni kitu Yeah, those are few millions.
Hakiwezi hakimshtui.
Eh? Hao watu ni mabilionea, ni matrilionea. These people are very wealthy. Yeah, they are not rich, they are wealthy. Unajua with riches, riches you can clear them within a lifetime. Yaani kwa miaka 30 hivi zikiliwaliwa, zikitumika vibaya, hizo zinaweza kuisha. That's a rich man. But a wealthy man, even up to six generations, wawe waseme hawafanyi kazi, watakula na haziishi.
Uwezi haezi.
Kwa hivyo rais wetu, he is not rich, he is wealthy.
Wealthy. Kwa hivyo tuache kurusha lawama lawama.
Achana na hiyo, hiyo nyembamba, hiyo ni pesa nyembamba. Yule bwana akikutunuku, amegeuza maisha yako. Amegeuza maisha yako.
Nilikuwa nataka niende ni comment huko online. Lakini sasa kwa sababu umeniambia hivyo, sitaenda niweke comment yangu pale.
Ah, pale ukiwa mtumikako,
Nitaachana na hiyo story.
Wachana na Wachana na wacha apeane.
Kwa hiyo achana na hiyo story. Acha atoe hiyo 600 600 acha itoke.
Wacha vijana. Afadhali itoke kidogo, wale vijana wakija mtaani tawaperemba tu, wasiwasi.